The last time I used that vehicle was on 29th April 2026, after leaving town, and I parked at the apartment's parking lot, and that was around 12:45 p.m. So as usual, I parked my vehicle. I ensured that it was well parked and everything was okay. Then I went to the house and placed my car keys at the dining table. I had a workload of marking the script, so immediately I got into the car, into the house, sorry, I continued marking till 6:30 p.m. is when I wanted to leave their house and the apartment using my car to the nearby Kangaroo Market to go and shop for groceries for my 8 months old baby. It is at that time that I realized that I didn't have the car keys. By that time, my husband was around. He was in the house, and I asked him whether he had seen the car keys, and he told me that he had not seen them. The CCTV footage that I've been able to get doesn't show anybody getting into the vehicle, and that raises so many. So this is also to raise the security concerns in Embu and appeal that the government and the relevant authorities take this issue with the utmost urgency that it requires.
On date 26 nilitoka kazi vizuri, nikakuja nyumbani airstrip, nikapaki gari yangu vizuri kitu hapo 8, tukalala vizuri kitu hapo saa 6. Then hiyo usiku kulinyesha sana, so in the morning ndio niliamuka nikapata hakuna gari yangu. Gari yangu ilienda usiku yenye siwezi jua kabisa ni ya saa ngapi. Nikaenda asubuhi nikaripoti, niko mpaka na OB number. DCI wakakuja wakaangalia angalia area. Then from that day bado sijapata any report. So naona a day before walikuja hizo mbwa wakawekea dawa. So si the first attempt. So nikaa ni kitu wamekuwa wakiangalia sana. So hiyo siku wakafaulu cause walikuja wakaroga umbwa zikakufa, moja ikakufa. So hiyo Saturday sasa ndio wakaingia kwa compound ndio wakatoa gari. Security in Embu venye naona security iko chini sana. Cause si ati ni mimi wa kwanza mambo na kucomplain mambo na gari yangu kuibiwa. Saa hii bado kuna wenye walikuwa wananiambia nitume kwa hii skika, nikatuma, but bado naona pia within tu Embu kuna magari zingine pia zinaenda tu, hata kama nikiwa nimeripoti yangu, security tu iko chini.
We cannot lose more than 5 vehicles in this Embu na tukae tukiwa tumenyamaza. We want to put it as a challenge, and as the business community we feel very insecure. We feel ya kwamba tunataka mtu ajitolee aweze kukomesha hiyo mambo hapa Embu. Kwa hivyo kwa county commander, kwa county commissioner, kwa the DCI boss hapa Embu, tunataka tujue tuko na information ama hatuna. Magari yanajulikana yalipo ama hayajulikani. Nyinyi mnajua ni magari mangapi yameibwa ama hamjui. We want to get that report. We want to get answers. We want them to act quite fast. Na tunataka tuone usiku kila wakati. Wacha national government and the county government i-provide Embu yote, especially Embu town na zile town zingine zinatuzunguka na street lights. It is very embarrassing kuona ya kwamba ukiwa kwa town kubwa kama hii ati saa 2 usiku wewe uko kwa giza totoro. It is embarrassing kuona ya kwamba usiku jioni tu ya mapema huwezi kaa hii town, huwezi tembea, mama hawezi enda na kibeti. Unakuta kila wakati watu weko na wasiwasi.
Saa hii mtu mwenye ako na mbuzi yake labda aiweke penye analala, kwenye analala juu akiamka asubuhi akiinjengea nje utapata hakuna mbuzi. Kuna wakati tunyumba twangu twa kuku tulikuja tukafunguliwa, wakakosa kuku huko, wakaenda mpaka kitchen wakakata kufuli. Asubuhi niliamka nikakuta kufuli iko hapo nje na hatukusikia. Sasa niliona we hakuna security huku kabisa. Na kama wangezipata wangeenda nazo zote. Huku hata sijafuga hata mbuzi, hata ng'ombe, huanga wanaiba.
We are very, very concerned Because it has been all over, it's in the social media, that matter security is an issue, not only in our estate here, but in the entire city of Embu. There has been incidences that are of concern. And let me say, in the first instance, we had a problem here in the car park, in our car park right here, where a car was broken into and some items were stolen. This we have reported to the police. We got informed that some people were arrested, and we are grateful for that. But what I would wish to comment on this is that let it not be an issue that happens every now and then. Let's get to hear that this matter is being sorted once and for all.